Okay, mtaa kwa mtaa kama ilivyo kawaida, ndugu mfuatiliaji na mpenzi wa Tajirika na Kuku, tupo tena mahali pengine tena, bado tupo Oljoro, bado tuko VETA, tuko katika mitaa ya VETA, maeneo ya Oljoro. Sasa tumefika kwa Ibrahim Akonai. Unaweza kuwa umemfuatilia kwenye video zingine namna gani ameweza kubadilisha maisha ya watu wengine kupitia ushauri wake, lakini nataka leo uweze kuongea naye moja kwa moja. Hili ni sehemu ya banda lake tu dogo ambalo nafuga. Hawa ni kuku wachache ambao unaweza kuona jinsi wanavyopendeza. Ni kuku ambao wana mwezi wa 9 na leo ni mwezi wa 12, kwani kama miezi mitatu tu. Unaweza kuona chumba ni kidogo sana, lakini nachotaka uweze kuona hapa, Ibra ni mhitimu wa kozi zetu za kwanza za Tajirika na Kuku. Kitu gani nachotaka Ibra aweze kuzungumzia? Azungumzie mazingira na namna gani yeye alianza kufuga, na azungumzie pia namna gani alipata elimu hii ya Tajirika na Kuku. Kumbuka uko na Mentor Ahazi Ngessy, unaweza ukatupata kwa namba ya 0766 38 79 14 kwa ajili ya ushauri wa namna gani utafuga kibiashara. Hebu sikiliza habari ya Ibra ili uweze kuona ni kwa nini nimekuonesha hawa kuku na ni kwa nini nataka uweze kupata kitu fulani katika swala zima la Tajirika na Kuku. Kumbuka namba yetu ya simu ni 0766 38 79 14. Karibu sana Ibra.
Asante sana, asante sana mwalimu. Mimi kwa jina naitwa Ibrahimu Akonai, ni mhitimu wa kwanza wa kozi ya Tajirika na Kuku. Kwa hiyo nimemaliza kozi ya diploma na certificate. Kwa hiyo niko hapa Oljoro, niko na mradi wangu wa kuku hapa. Hapa nilianza na kwanza kabisa nilipokuja hapa Oljoro mimi nilikuwa na kazi yangu ilikuwa ni kazi ya kuchunga ng'ombe.
Kumbuka ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa masomo ya Tajirika na Kuku kupitia hii video. Kazi yake anasema ilikuwa ni kuchunga ng'ombe. Okay, ndugu Ibra, uliwezaje kuingia pia kwenye swala la ufugaji?
Nilipoona kazi ya kuchunga ng'ombe ilikuwa kazi moja ngumu sana, hata ikinyesha mvua ya mawe lazima unaenda kuchunga. Nikasema hii kazi haifai. No, nikakusema siku moja nilikuwa nachunga ng'ombe nikasikiliza redio moja inaitwa Habari Maalum FM. Kipindi hiyo ilikuwa mwalimu Ahazi Ngessy alikuwa anafuatilia, alikuwa anazungumzia hiyo kipindi cha Tajirika na Kuku. Siku ya siku nikafuatilia kipindi vizuri. Siku moja nikajiunga na kozi ya Tajirika na Kuku. Baadaye nikahitimu hiyo kozi, ndio nikaanzia mradi wangu wa kuku hapa Oljoro. Kwanza kabisa nilianza kufuga kuku kwa ile shimo. Ile shimo zamani ilikuwa ni shimo ya kuwekea maji. Hizi nyumba unavyoona hii yote ni nyumba ya kupanga. Kwa hiyo sasa basi mimi nilipopata akili kwamba hamna sehemu yote ni nyumba ya kupanga, hamna sehemu ya kufuga kuku. Nikawa naumiza akili kwamba je, nikiweka kuku pale kwa shimo pale ya mbele ilikuwa ni kisima ya maji, je, watakuwa watamudu?
Kumbuka ndugu mfuatiliaji, huyu tunaongea na Ibra Akonai. Alikuwa ni mtu ambaye anachunga ng'ombe na yupo kwa tajiri wake.
Naam.
Anatafuta mpenyo wa namna gani ya kuchukua hatua kwenye wazo lake ambalo ameshalipata. Akaamua kuchukua hatua na kufugia kuku kwenye shimo ambalo lilikuwa linajaza maji wakati ambapo anataka kuhifadhi maji. Nini kilitokea baada ya wewe umechukua hatua ya kuweka kuku wako kwenye shimo? Ni kitu gani kilitokea baadaye?
Baadaye nikawa nikachukua vifaa, kuna hela yangu kwanza nilipata kazi ya kuchimba shimo kwa mama moja pale chini ya store. Baadaye nikapata shilingi 100,000. Ile shilingi 100,000 nikaenda kuchukua vifaranga pale sehemu moja inaitwa Eagle Chick Project. Baadaye wale vifaranga nikawaleta vizuri tu, nikawalea kwa ile shimo pale. Bahati nzuri wakawa wanaendelea vizuri, nikawauza. Baadaye kazi yangu ikawa ni kuuza vifaranga tu. Baadaye nikawaleta hao mnavyoona hapa, ilikuwa 38.
Kuku alikuwa 38.
Ilikuwa 38. Kati ya 38 walikufa vifaranga wawili. Tena walikuwa walemavu. Nikaendelea nao. Juzi juzi hapa nikatoa vifaranga kuku wanne kwa shilingi 15,000 15,000.
Kuku hao unaoona ndugu mfuatiliaji, Ibra aliwauza kwa shilingi 15,000 15. Kumbuka ameuza kuku wanne tu, 15,000 mara 4 ni 60,000.
Ndio.
Sasa unaweza kuona namna gani leo ukiamua kujipanga ukazalisha hawa kuku wakawa wengi. Fikiria kwa mfano ukiuza kuku 100 kwa shilingi 15,000 utakuwa na shilingi ngapi? Ukiuza kuku 50 kwa shilingi 15,000 utakuwa na shilingi ngapi? Ibra, hebu elezea ulipataje elimu na wewe ni unachunga na bado unatakiwa uende darasani.
Baada ya mimi kwenda darasani nikasema hii kazi ya kuchunga ng'ombe, kwa sababu hii kazi muda mwingi uko kwenye ng'ombe, nikasema hii kazi ya ng'ombe na naiacha kwanza. Nikaenda darasani ndio nikapata elimu yangu nzuri tu, ndio sasa hivi nikaacha na kazi ya kuchunga ng'ombe. Sasa hivi nimepanga hapo. Hii chumba inayofuata ndio chumba nayoishi mimi, lakini vyumba vyote hivi ni store. Hata ukienda kukodisha hupewi. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuweka kwenye hii ilikuwa ni jiko. Hii jiko ilikuwa haina mlango.
Okay, ndugu mfuatiliaji.
Hii nimeenda kununua mlango juzi juzi hapo kwa jirani yangu hapa, ndio nikaweka hii mlango, ndio sasa hivi wanakaa hapa.
Okay, ndugu mfuatiliaji na msikilizaji wa Tajirika na Kuku, basi naamini kabisa kuna kitu umepata. Karibu tena, endelea kufuatilia masomo yetu ya Tajirika na Kuku. Asante sana Tajirika na Kuku, fuga kibiashara. Mungu akubariki sana. Usiache kulike, subscribe, share na watu wengine. Tajirika na Kuku inapatikana kwa namba ya 0766 38 79 14. Ninaamini kabisa kuna siku utamtembelea Ibra, kuna siku utamuona live, kuna siku tutakutana tukiwa matajiri maeneo mbalimbali. Naamini Ibra ataacha kupanga, ataenda kujenga nyumba yake na kuna siku atafanya vitu vya ajabu. Fikiria, kama kuku ameuza shilingi 15,000 mmoja, wanne shilingi 60,000, wakiwa 200, 300, 500 itakuwa ni shilingi ngapi? Okay, endelea kufuatilia masomo ya Tajirika na Kuku. Usiache, tuna vitabu mbalimbali. Haya masomo yanapatikana kwenye vitabu mbalimbali kupitia kozi zetu na maeneo mengine mengi. Asante sana. Tajirika na Kuku, fuga kibiashara.